Naam Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa amsaytum?
Alhamdulillah bikhair.
Kullukum wal hadiruna bikhair.
Alhamdulillah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe mema duniani, atupe mema akhera na atukinge na moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah atuongoze, atuthibitishe na kisha kututhibitisha asitupoteze baada ya kututhibitisha katika imani, na hivyo hivyo atupe katika rahma zake, atupe katika baraka zake, atupe katika ilmu yake, atupe katika afya inayotufaa kuishi nayo katika ibada zetu, atusaidie tuwe watu wa ibada. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyoyo zimechangamka, viwili vimeinama na kuinuka, vimesimama visimamo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie iwe ni kheri itakayodumu mpaka siku ya Kiyama insha Allah taala, kwetu sote tuliopo hapa na wale ambao wasiokuwepo. Naam, naona kuna screen inanivuruga hapa kidogo.
Situjaribu.
Umeshaiondoa Sheikh.
Niko naondoa hapa, sijui imetoka wapi.
Ilikuwa ni upande wenu.
Ni upande wa huku, nani, ni screen ya kinini tu ya kivirusi virus hivyo, sijui. Hivyo
Kwa upande wetu iko sawa. Ningefungua microphone Sheikh.
vyuma havina ahadi bwana, vinakorogana wakati vinatakia wenyewe. Kwa hiyo tunataraji kwa Allah tabaraka wa taala ibada za kudumu na mwisho mwema hadi tukutane akhera katika rehema zake kama alivyotukutanisha na anavyotukutanisha duniani kwa neema zake na fadhila zake. Allahumma amin. Leo karibuni tena kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada, waheshimiwa wahudumu wa Allah na dini yake, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu alichopewa na umma wake. Tunachukua hadithi yetu tukiendelea mlango hadithi ya 126. Mlango ni wa mambo ya kheri, yani kutenda mambo kwa wingi. Babu fi bayani kathrati turuki lkhairi, mlango bustani mliomo mafundisho ya namna gani tutakuwa tunazidisha mambo ya kheri.
Ukifahamu anwani hii moja kwa moja unasikia kuna mambo mawili ndani yake. Kuna wingi wa kheri na kuna uchache wa kheri. Muumini sio kama Muislamu. Muislamu anapenda kutenda kheri kwa uchache tu, kama tunavyotoa mifano kila mara. Muislamu anajitahidi kuwa na faradhi, hata kisuna pembeni yake. Yani anapenda kheri ndiyo, lakini hazidishi, haongezi. Kuna watu ni Waislamu lakini usafi hawautaki, usafi wa majumbani, usafi wa mitaani, usafi wa nchini. Wakila maganda wanatupa ovyo ovyo, wakitupa machupa nini vitu, yani misumari. Utakuta katika mitaa ya watu wa kawaida, basi hata ukitengeneza magari mitaa imejaa vyuma, na vyuma ni vitu vya kuudhi watu. Kwa hiyo hapa tunafundishwa katika hadithi hizi inshallah, kuanzia sasa hivi tuwe tunazidisha jambo la kheri na maneno ya kheri. Ni vitendo viwili tu, utendo wa ulimi ni kusema, na vitendo vya mikono na miguu ni kutenda. Hadithi inasemaje? Anhu ay an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala bainama rajulun yamshi bitariqin ishtadda alayhi al-'atashu fawajada bi'ran fanazala fiha fasharib thumma kharaj فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش فقال الرجل لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ بي فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. قالوا يا رسول الله إن لنا في البهائم أجرا فقال في كل كبد رطبة أجر، في كل كبد رطبة أجر، متفق عليه. وفي رواية للبخاري رحمه الله تعالى فشكر الله له فغفر له فأدخله الجنة. فشكر الله، kuna kisomo hapa, fashakara Allah au fashakara Allahu. Tunarudi kwenye tafsiri inshallah tutabainikiwa. Hii anhu kama mnavyozoea, tunarudi kukumbushana ni kukataa kumtaja sahaba kila hadithi zitakazofuatana kutokana na yeye mwenyewe zile alizopokea mwenyewe. Tukirudi nyuma tunakuta hadithi nyingi kule mwanzo wa mlango ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Abu Huraira anasemaje? Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam hakika aliwahi kuambia masahaba katika visa. Mtume sasa alikuwa anapenda kutoa visa vya zamani au vya wakati ule ule wakati wao. Unajua kisa au elimu ya visa vizuri sio visa tunga vya uongo. Hivyo sio visa, huo ni uongo. Katika elimu ya hadithi tuna matatizo yaliyotokea, watu wapendao kutunga tunga visa sana, wakathubutu kabisa kumtungia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema qala Rasul sallallahu alaihi wasallam visa, wao naweka visa mle. Hawa watu wameshajitayarishia katika moto wa jahannam nafasi zao. Kwa sababu unajua kisa kikiwa kizuri cha ukweli ni ilmu nzuri.
Na mnasikiaga watu wa mawaidha wengi kwenye mitandao wakitaka kuvutia watu, basi wanaleta visa vya makaburini kama vile walikuwepo, wanaleta visa vya akhera kama vile waishafika. Hii yote ni uongo, kutaka umashuhuri, kutaka watu wengi wasubscribe wengi na nini. Tumekuwa katika fitna ya kutafuta dunia, na ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tumuombe katika dua tunapenda kuisoma, wala tajali dunia ya Rabbi akbara hamina, e Mola wetu usijali dunia kwamba ndicho kitu kikubwa katika maisha yetu. Yani kuna mtu asili yake ni kutafuta vitu tu vya kidunia kwa halali kwa haramu. Wanakwambia mwinyi mwenye kitu kama hana kitu mnyama wa mwitu. Mwinyi yani mtu mwenye heshima heshima mjini mjini pale ni mwenye kitu, kama hana kitu, kama hana pesa si tajiri, mnyama wa mwitu. Hao ni Waswahili wanasema hivyo, lakini sivyo bwana. Sisi hatuendi Kiswahili hapa, tunakwenda kidini, kiimani. Mwenye kitu kheri, asiyekuwa nacho kheri, wote ni waja wa Allah tabaraka wa taala. Muhimu ni kuwa ukiwa navyo hivyo vitu, tumikisha katika njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa taala. Hiyo ndiyo shukrani. Sasa anasemaje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawahadithia masahaba wake? Na fundisho hili utalikuta kwa sababu katika Qur'ani thuluthi ni tatu za ilmu. Thuluthi ya kwanza ni tauhidi, amri, makatazo na nini. Thuluthi ya pili sheria, thuluthi ya tatu ndio visa. Kabla yetu peponi ilikuwaje, baada ya kutoka peponi na baada hapo itakuwaje. Haya yote tuyajue, yani tuchangamkie ilmu Waislamu. Hivi Allah tatupenda na tutamjua Allah, na pia tutafaulu duniani na akhera. Dunia inapita muda mdogo, misukosuko ya muda mdogo, lakini tukiwa wazazi, watoto, wake waume, ndugu jamaa na marafiki, tunashikamana sote katika ibada, faradhi zote tano na suna za pembeni. Hivi ndivyo tunahitajiwa na tunaombwa na tunafundishwa. Basi jamaa huyo, bainama alipokuwa rajulun, jamaa mmoja mwanamume, yamshi bitariqin, anatembea barabarani, mitaani, au anatembea jangwani au mahala pasipokuwa mji. Muhimu ni kwamba alikuwa barabarani mtu huyo, ishtadda alaihi alatashu, basi kiu kikampata, kikaa kiu kikali kweli kweli, amepatwa na kiu. Fawajada, katika barabara yake, katika njia yake, katika kutembea kwake, fawajada bi'ran, akaona kisima cha maji, kisima. Lazima tuseme bi'ra cha maji kwa sababu kuna visima vingine vimechanganyika, si maji, si kwa uchafu mwingi uliomo ndani. Lakini hicho ni kisima kizuri kile watu wanakwenda kuteka ili wapate maisha. Fanazala fiha, akateremka katika kisima kile, fashariba, akanywa hadi akatosheka. Alipotosheka, thumma kharaja, kisha akatoka aendelee na barabara yake na safari yake. Pale pale kwenye mlango wa kisima, fa idha kalbun yalhathu, kulikuwa mbwa pale amepatwa na kiu. Yalhathu, anatafuta pale palipolowana, pale pamemwagikiwa na maji, basi pale panakuwa na rutuba, yani pana unyefu. Anaweka ulimi wake kusudi basi apate hata ule unyefu. Yaakulu thara, ndio anasema nakula thara. Thara ni mchanga ambao uliokuwa na maji maji ndani yake. Min al-atashi, kwa kiu kilivyokuwa ni kikubwa sana, ni kikali kwake. Basi yule bwana akaiangalia mbwa hivi la. Faqala ar-rajulu, akasema laqad balagha hadha al-kalb min al-atashi, hii mbwa imepatwa na ukali wa kiu, Mithla alladhi kana qad balagha minni, kama vile vile na mimi nilikuwa nimepatwa na kiu kikali. Basi huruma ikampata, japokuwa mbwa hasemi, lakini hali ile aliyokuwa nayo yule mbwa kutoa ulimi, anahangaika anatafuta, inaitwa lughatul hali, kwa sababu kuna lughatul maqal na lughatul hali, yani lugha za vitu vinavyoongea vinaweza kuwa vinatumia ulimi kwa sauti kama hivi ninavyoongea na nyinyi, na nyinyi mnaongea na watu wanaozungukeni. Kuna lugha ya makala, maneno. Na vile vile mtu akikaa akishika tama lake au shavu, anaonekana huyu ana masikitiko, au akasirika bila hata kusema, ametoa macho, amefunga sura, amekali, watasema yule amekasirika. Kwa lugha inaitwa lughatul hali. Haya maneno mawili msiyasahau, eh? Haya, akamuelewa yule jamaa, akaelewa huyu mbwa naye ana haja ya kupata maji. Basi fa nazala albira, akateremka ndani ya shimo la maji, kisima. Famalaa khuffahu maa, akajaza hofu za khufa. Ni vile viatu mnaviona watu wanaoishi huko Ulaya au nchi za Warabuni, ikiingia baridi kali kama hii tumemaliza, watu wa kule huwa wanatengeneza viatu katika ngozi nzuri. Sasa inakuwa ni kama mfano wa soksi kwa upande wa wazungu, lakini si soksi, ni ngozi ndani yake mle, ndani mle hata manyoya ya kutia joto miguu yamo. Basi waweza kuvaa ile hofu na kiatu kikubwa ukatembea. Na ndio maana unasikia katika kutawadha kuna ruhusa kupakusa juu ya hizo hofu, ikachukuliwa na hapo hapo kiasu au kupimia. Mvaa soksi anaweza naye kwa siku moja mara tano, yani zile sala tano anaruhusiwa akiwa amevaa soksi safi kupagusa juu ya soksi, na udhu unakubaliwa. Kwa hiyo na yeye huyu alikuwa amevaa khufa hivyo viatu havina matundu, akavitia maji. Thumma amsakahu bifihi, akachukua kiatu kile alichokuwa amejaza ile hofu akaidaka kwa mdomo wake, yani meno. Hatta raqiya, akapanda. Fasaka alkalba, akaiwekea mbwa mbele yake, kama vile ambia, he bwana, karibu maji na wewe. Mbwa akanywa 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 hadi akatosheka. Kitendo hicho kidogo, lakini kina thamani kubwa sana kunusuru uhai wa mnyama, wa mwanadamu, wa kiumbe chochote. Usikati mti kama hauna haja nao, ule mti una uhai. Using'oi majani kama hayana matatizo wala madhara. Ndege usiwaui kama tunavyoona wenzetu wazungu wanafurahishwa kwenda kuwinda, piga piga tu, wanaangusha angusha wanyama, wanaua, eti anaona raha kwenda kuwinda. Ukafiri, hajui kwamba kuua mnyama bila kwamba unamtumia, au labda ni hatari kwako, kama vile nge, nyoka, ha? Au kuna simba anataka kukuvamia na wewe ukajihami ukamua, hapa hupati dhambi, kwa sababu hiyo ni sheria imeturuhusu kujihami, eh? Kwa hiyo Allah akamshukuru. Kumshukuru Allah ni kumfurahia, yani Allah kumfurahia mja wake ni kumfurahia kwa kitendo kile cha kumnusuru kiumbe mwenzake. Sote ni viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Sasa tumfurahishe Allah kwa kutendeana mema. Basi faghafara Allah, Allah akamsamehe madhambi yake. Qalu, masahaba wakashtuka mara ya kwanza, Waarabu wakati wake wanasikia habari kama hii. Ya Rasulullah, ewe mja wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, inna lana fil bahaimi ajra, hakika sisi katika kuwanusuru, kuwasaidia wanyama tuna ujira, tunalipwa na Allah? Akasema, faqala Rasul sama akawajibu akasema, fi kulli kabidin, katika kila, hapa napiga fumbo, kila kilichokuwa hai ndio kabidi, lakini kabidi asili yake ni ini. Ini haya mnaona maini lile limnofu lisilokuwa na mfupa lile Kwa kuwa kile kina asili ya uhai, kile kiungo kina asili ya uhai katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu akifa, mnajua kama na chenyewe kinakauka. Kile kiini kile, haya maini ya mwanadamu haya au viumbe vingine pia, wanyama na nini, kiumbe kinapokufa ini au maini yanakauka, na vile vile kikiwa bado hai, ratabatin, ratabatin, kinakuwa na unyefu, rutuba. Rutuba asili yake ni kama vile mtu wakati wa baridi kali akiamka mapema alfajiri hivi ataona kwenye majani au pengine hata barabarani, hizi barabara za simenti au matawi ya miti kama iko karibu, anaona unyefu wa maji maji, ule ndio inaitwa ratba, rutuba. Na Waswahili wanajua hivyo. Mtu akiwa amekauka kinywani anakunywa ili apate rutuba kinywani. Hii hali kila kiumbe kilichokuwa na ini ambalo bado lingali lizuri na unyefu, ratbatin ajrun, ukisaidia kiumbe hicho unapata ujira, malipo. Tuseme la ilaha illallah Muhammad rasulullah kwa utamu wa Uislamu. Sasa leo sisi ndio tunafaa kuwa walimu wa mazingira. Hadithi hii sisi tunalazimika kuwa walimu wa geology, wa mazingira, ardhi yetu, na wale tunaochangia ardhi, viumbe, nyama na ndege na nini, kila kitu. Tukipe mapenzi kila kiumbe, tukiheshimu kila, tukisaidie kila kiumbe, tutakuwa viumbe katika ule mustawa mzuri, hali nzuri. Na ndio maana jamaa mmoja katika watu wa makanisa kanisa kule wa Burundi, jamaa moja nene sana mashuhuri la kanisa kanisa, juzi juzi nimeona linaweka katika matamko yake linasema Waislamu wametushinda. Yuko kanisani mwake. Waislamu wamemshinda nini? Hilo lijama hilo ligangi likubwa linene na miwani na nini, lisemaji hilo Akasema hatuna upendo sisi, yani anawaambia Wakristo wenzake Waislamu wanatushinda upendo, wanatushinda mapenzi. Vipi wewe bwana pasta? Akasema Indonesia, mfano Indonesia, Waislamu idadi yao ni wengi sana, 80 kwa mia ya wakazi wa kule. Na katika hiyo 80 tuchukue 100 yao wenyewe Waislamu, 80 kwa 100 Waislamu wa Indonesia. Pengine haya yatatusaidia na sisi Waswahili, manake tuna matatizo mengi sana. Tutafutie pengine ufumbuzi wa matatizo yetu ya tabia zetu mbaya mbaya, baadhi ya tabia mbaya, sio wote. Kwa hawa wa Indonesia anasema hata wajuane au wasijuane huwa wanasaidiana. Hakuna Mwindonesia Muislamu anaweza kula akashiba, jirani yake hajui kama naye kala, au yeye ananeemeka kwa neema ya afya, jirani yake, mtaa wake, Kuna wagonjwa hawana dawa, hawana matibabu. Au masomo, kuna mtoto hasomi kwa sababu amekosa uwezo wa kulipa zile fizi, mnaweza Kiingereza minervale kwa Kifaransa, malipo, ila watamlipia yule mtoto hata kama si Muislamu. Mimi nilikuwa sijui hiyo kule Indonesia kwamba nilikuwa nawaona wa Indonesia Warabuni wengi, lakini hizi tabia nilikuwa sijui kwamba hata huyu kafiri kazijua. Anawaambia makafiri wenzake kanisani kwamba tunashindwa mapenzi na Waislamu. Hakusema Waislamu wa Burundi, wa Tanzania, wa Kongo, wa pale jirani zake, wa Rwanda, amesema wa mbali huko. Na ndio maana unakuta aya ya Allah Jalla Jalalu inasemaje? Aliwaambia watu wa Maka walipokuwa wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua akikupinga wewe kama mtu wa dawa, napenda kukumbusha ndugu zangu wa dawa akiwa wapo hapa, rafiki zangu ukipingwa bwana, usiwi na nongwa chuki na wale wapinzani wako. Allah amepingwa na baadhi ya waja wake ha? Aya zipo, aya zipo. Jibrilu alayhi salam amepingwa, amechukiwa na Jibrili hajuani na mtu ila mitume tu na manabii au wale watu wakubwa waliojaaliwa kumuona Jibril kwa sura ya mwanamume kama vile kina Bibi Mariamu na watu alaiha salam na wengine ambao walikuwa wamechaguliwa na Allah kuwa ni watu watukufu. Jamani, nachelewa kidogo hapa, jazba za mwezi mtukufu wa Ramadhani bado zipo joto bado lipo, sita sita bado zipo, umeona tuchangamkie mambo ya imani ya kheri, msio mnapenda penda michezo michezo sana. Michezo mingi sana inapelekea kwenda katika makosa na makosa yanapelekea kwenye madhambi, madhambi jahannam. Tuwe Waislamu wazuri kwanza, imani, matendo yetu mema yatokane na aya na hadithi. Akawaambia pia, angalieni Allah kuna baadhi ya waja wake wanamchukia na anawapa neema, riziki, kila kitu, afya ni, ila hawamtaki. Jibril alayhi salam yeye akiteremka ni roho, akija kwa wanadamu analeta roho, mawaidha, wahi, anawalisha kwa ruhusa ya Allah kwa wahi, chakula cha roho, chakula cha nyoyo, chakula cha viwiliwili, chakula cha uhai. Na Mikaili naye alifikia kuchukiliwa. Hivi kweli tukienda katika mazungumzo yetu ya kawaida, nani mwanadamu alikusha sema mimi nimemwona Mikaili? Maswahaba walimuona Jibril alayhi salatu wasalam, lakini hawakumtambua, ila waliona kijana mwanamume rajul. Sasa huyu Mikaili naye anachukiwa, kwani aliwakataza watu haramu zao Mikaili wala Jibril alayhi salamu, wote alayhi salamu Naona man kana aduwan lillahi wa malaikati wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Hiyo ni aya Allah amesema, billahi baada ya billahi minash rajim, atakayekuwa ni adui wa Allah na Jibril na malaika wote, kwanza wote. Kuna watu wanaochukia malaika hivi hivi bila sababu. Wanadamu, msiwe na wasiwasi nyinyi, tufanye kazi ya Allah tu, mengine tumwachie Allah. Na Mikaili pia anachukiwa. Allah ndo anasema atakayemchukia Allah na kumchukia Jibril na malaika wote na Mikail, Michael au Mikael, fa inna Allaha aduwwu lilkafirin, basi na wao wajue kwamba hao makafiri. Na kuna wengine katika Waislamu wagonjwa wanapenda chuki sana, kuchukia chukia kila ovyo ovyo, tena vibaya vibaya bila sababu, maradhi mbalimbali. Kuna wapenda vyeo, kuna wapenda mali, kuna wapenda umashuhuri, kuna wapenda sijui nini. Kwa nini kuchukia kitu ambacho hukukiumba? Kwa nini kuchukia Kitu hukiruzuku, hakikunyang'anyi chochote, kwa nini chuki? Hebu sikilizeni hapa, Allah anasema basi na yeye ni adui wa makafiri. Maana yake duniani atawapa misukosuko, wengine watakwenda kaburini adhabu, na yauma alqiyamati jahannamu khalidina fiha. Tunaomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe na mapenzi kama haya ya mwanadamu kwa jumla, wanadamu na viumbe vyetu kwa jumla na nini, bila kuchagua wala ubaguzi, kwa ajili ya Allah. Hapa ndipo palipokuwa na mapenzi mazuri, kwa ajili ya Allah. Mpende kiumbe mwenzio, viumbe vyote kwa ajili ya Allah, kwa sababu nyote mnakutania hadha khalqullah. Neno la Allah anasema haya mnayoyaona ni khalqullahi, ni maumbile Allah aliyaumba, viumbe Allah aliviumba. Na kama nyinyi munajidai munaweza kuumba, faaruni madha khalaqa alladhina min dunihi, nionyesheni makafiri nyinyi washirikina, vyangu ni hivi nilivyoviumba, na nionyesheni vile miungu yenu, mizimu, makaburi, sijui vitu gani, ushirikina wenu ulivyoumba. Hamna. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na wazee wetu wakubwa ya al-Imamani al-Jalilani al-Karimani al-Azimani al-Bukhari wa Muslimun. Hawa watukufu Bukhari na Muslim ndio wamepokea, wamesahihisha maneno namba moja, yani hii hadithi baada ya Qur'ani ndio hii hadithi, hizi hadithi za muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati lil-Bukhari, ama mmoja mmoja anaweza kuwa alipata habari ambazo hazikupatwa na mwenzake. Imamu al-Bukhari hapa rahimahullahu ta'ala akapokea neno ambalo halikupatikana kule juu, lakini linafanana. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu faadkhalahu aljanna, Allah akamshukuru na akamsamehe, faadkhalahu aljanna. Unaona hapa halipo, lakini kwa mzee Imamu al-Bukhari amelipata hilo, sawa. Ameingizwa peponi, amesamehe, ameshukuriwa na Allah, maanake kapendwa na Allah, amesamehewa. Hapa hatujui kasamehewa yote madogo na makubwa. Tunazungumza hivi hivi maneno matakatifu haya vile ametuambia Allah akamsamehe. Vile vile faadkhalahu aljanna, sio kumwacha mitaani tu barabarani anazubazuba tu kasamehewa, lakini hana pa kwenda. Peponi akamfikisha, maikazi yake yakawa ni peponi. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu tujalie haya tumeyasoma hapa, ili tushukuriwe na Allah, tupendwe na Allah, ili tuweze kusamehewa na Allah, ili tuweze kuingizwa peponi na Allah. Haya, wa fi riwayati lahuma, kuna upokezi mwingine wa wao wawili wanazungumza, wanasema je, yanafanana labda neno moja au zaidi, lakini sikilizeni mwanzo kule hadithi ni hivi: bainama kalbun yutifu birakiyatin qad kana yaqtuluhu al-atashu idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Israil fanaza'at mawqaha munqaha fastaqat lahu bihi fastaqathu faghufira laha bihi. Sawa, upokezi wa kwanza ni mwanamume, upokezi wa pili ni mwanamke. Katika kisa alichokileta Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni mwanamke alikuwa mzinifu kweli, huyo mwanamke mwovu katika matendo ya zinaa. Baina ya wakati yeye huyo mama ameshuka ndani ya kisima kisha kunywa, anapanda anamuona mbwa katika hali kama hiyo, Inazunguka zunguka kile kisima, mbwa haiwezi kudumbukia mle, itakufa. Lakini ifanyeje? Basi mama yule akajua kwamba kad kana yaktuluhu al-atashu, kad kada yaktuluhu al-atashu, ilikuwa inakaribia mbwa ile kuuawa na kiu. Maana kiu kikosekana mwanadamu, hata mnyama, hata ndege, hata viumbe vyote, hata mti unakauka, ardhi inakauka, maji yanakauka. Na kwa hiyo kule kukauka kwa vile ni kufa. Na viumbe kama sisi unaweza ukakaa muda mrefu bila chakula, lakini ukikosa maji mwilini basi kiumbe kinakufa haraka. Yule mama akaona kwamba la idh ra'athu baghiyun, yule mbwa akaonwa na yule malaya. Allah wakinge wa dada zetu na binti zetu na wake zetu na tamko hili jamani lizito, lakini limetumika hivyo. Baghia maana alizini mpaka akawa ni kavuka mipaka katika zina. Kuna mtu mwanamke anaweza kuwa ni mzinifu, hata mwanaume wapo. Zamani kule Warabuni kulikuwa wanaitwa dhawatu rayati, yani kulikuwa bendera inawekwa mbele ya mlango wa mama mzinifu. Ile bendera ile kwa wazinifu wanamume, huku Ulaya wengi hamuoni bendera, mnaona madirisha tu na Allah waongoze hawa mama wa Ulaya ya Rabbil Alamin. Wanawake wamekaa wako uchi tu na wanasubiri wanamume kuingia. Na hii tabia mnaiona hapa, jahilia inafanana japokuwa sio mia kwa mia na jahilia ya Warabuni wakati ule kabla ya Uislamu. Ilikuwa malaya mkubwa kapako yule anaweka bendera mbele ya mlango wake, kila atakayeona ile bendera atajua hapa kuna malaya. Basi wazinifu wanaingia ndani kwenda kufanya madhambi nayo. Kwa hiyo kwa nini hakuitwa zania? Zania mtu anaweza kuzini mara moja akakoma, huyu si baghia au baghiyun au baghia, huyu hajavuka mipaka katika kitendo cha zina. Lakini kuna mtu amefanya ndio kazi yake, ndio sifa zake, sifa yake kubwa, yeye anajidai mjini, alishazini na wale, alishazini na hawa, anatoa hesabu. Huyu anaitwa baghiyun mwanamume, mwanamke anaitwa baghia. Min baghaya Bani Israila, maanake wa Bani Israila walikuwa na wanawake mabaghaya. Mabaghaya ni wanawake wale wengi sana, uzinifu mwingi sana katika Bani Israeli, hatari sana. Mnajua hata katika kisa cha yule mcha Mungu Jureij, Jureij unaweza kusema alayhi salamu au radhiallahu anhu, alikuwa mcha Mungu, anakimbia watu kwa ajili ya ucha Mungu wake. Watu wakamuletea shida katika wana wa Israeli. Na leo wako watu wanamna, wakimwona mtu anajitahidi katika ibada na ucha Mungu, wanamletea fitna ili aache ule ucha Mungu. Na yeye akiwa ni dhaifu anaacha, lakini akiwa ni mkali anakubali kufa na ucha Mungu wake, japo atawakimbia, japo itakuwaje. Kwa hiyo wakamletea malaya. Oh, alibeba mimba huyu malaya. Oh, abebeshwa mimba na nani? Na Jureij. Wana wa Israeli wakitaka mtu akikutukana vibaya kuambia wewe uko mwana wa Israeli, maana sio wote hapa tunazungumza wana wa Israeli wale waliovuka mipaka baghaya. Ha? Mwanamke huyu katika wale wanawake wakubwa miongoni mwa watoto wa Bani Israeli. Basi huruma naye kampata japo malaya, fanazaat, akavua muqaha, kiatu chake. Unajua viatu vya wakina mama mara nyingi sana vinakuwa vinafunika mguu wote, kinyume na models zingine zinaacha vipande vya mguu mbele na nyuma wazi. Lakini sana sana zamani huko ilikuwa wanawake wanapenda kuvaa viatu vya kufunika. Fastaqat lahu bihi, Teremka huyo mama ndani ya kisima, akachota maji akajaza kwenye ile moka yake kile kiatu chake. Alipojaza, anajazia nani? Anamjazia yule mbwa kalbon. Akashika kwa meno yake na yeye vile vile, kwa sababu lazima apande, akamletea. Fasakathu, akaweka kiatu chake kimejaa maji mbele ya yule mbwa. Faghufira laha, naye mama huyo akasamehewa madhambi yake ya zinaa. Kwa nini? Bihi, kwa kitendo cha kumnywesha huyu mbwa ambaye alikuwa taabani anakaribia kufa. Kama mnaona jamani, kuna jamaa mmoja mtoa mawaidha Tanzania, wanamwita Ustazi Shafi. Alinichekesha siku moja katika kanda zake. Anasema eti Muislamu atakayeingia motoni eti ni fala, atakuwa fala manake hafai. Ala, huyo mwandishi wa habari akamuuliza, kwa nini atakuwa ni fala, ni mtu wa hovyo sana, hafai? Eti hakuna katika dini yetu kitendo au kauli kisichokuwa na thawabu, thawabu tena nyingi nyingi kabisa. Hata Qur'ani herufi moja ni mara 10 mpaka mara 70 mpaka mara 700. Wa yudha'ifu Allahu liman yasha. Ibada zote, udhu, kuangalia halali ni thawabu, kusikia halali ni thawabu, kula halali ni thawabu. Yani mtu aingie motoni akasema, Muislamu anaweza kuingia motoni vipi kama si pumbavu kweli, mtu mjinga, mtu wa ovyo? Wapo, lakini kuna wapenda maovu, wapenda maovu, sio watenda maovu tu, wapenda maovu kabisa. Tena hata akiambiwa acha, analeta na ubishi na ukaidi. Allah tunusuru na hao, atujalie katika watu wenye huruma. Katika tafsiri nasema almuqu ndio alkhufu, wayutifu yaduru haulahu, kama vile tawafu yatufu yutifu, anazungushwa na kiu. Yule mbwa alikuwa anafanya tawafu, yani anazunguka nyuma. Wallahi ni mtihani mkubwa jamani, msione mambo ya njaa, ni kuombeana dua watu wapate neema kila siku. Vile vile Rukayya ni nini? Hiya albiru. Naona kwa wale wenye kusoma Kiarabu mashallah wamefanikiwa, na wale wasiojua Kiarabu tusome Kiarabu kwa sababu ni lugha ya peponi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yetu Kiarabu, dini yetu tunakutania kwenye Kiarabu, ibada zote Kiarabu, umma mmoja unaokusanywa na Kiarabu. Msiwasikii watoto wa wazungu wanaosema ah, bana wana lugha ya wakoloni, sijui lugha ya watu gani, eh? Pana Kifaransa hakiko peponi, English haipo, hamna Urdu hamna, Kiswahili hamna, Kirundi hamna, Kikongomani hamna, Kikuyu hamna, mna Kiarabu, Qur'anan Arabiyan, Kiarabu kitamu, Kiarabu lugha kamili. Ukileta lugha zingine za wanadamu hakuna lugha kamili pana, deeply, yani kwa undani, kwa uzuri, kwa heshima ya matamko kama lugha ya Kiarabu. Someni mtaniambia. Haya, tunaelekea kwenye hadithi ya 27, 127. Sawa? Aywa. Anhu tena, anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi al-muslimina. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin marra rajulun bighusni shajaratin ala dhahri tariqin faqal wallahi La unhiyanna hadha anil muslimina la yu'dhihim fa udkhila aljanna. Wa fi riwayati lahuma bainama rajulun yamshi bitariqin wajada ghusna shaukin ala tariqi faakharahu fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Hadithi inafanana na hii iliyopita, lakini hapa ni aina fulani ya wema. Kila wema unaingiza peponi Waislamu. Tuseme takbir jamani, takbir, la ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Hadithi hii inasema kutokana vile vile Abu Huraira radhiallahu anhu, ay Abu Huraira Allah mwenye radhi, kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema, laqad raaitu, nimemuona mimi. Laqad, lamu waqad, harfu mbili hizi za taakidi na tahqiqi na taukidi. Laqad, kwa ukweli Waislamu nisikilizeni, Mtume anatuambia nimemuona mwanamume, nilimuona, raaitu, nilimuona alipotembelea peponi au katika hali gani, Allahu alamu. Salisikia vikanyagio vya Bilali yuko peponi, alisikia vikanyagio vya Bilali. Unajua kila mmoja hapa ana namna yake ya kutembea, anayekuzoea anajua baba huyo anaingia, hata kama kusema mwendo wa mama huyo au mwendo wa mwanangu, wa ndugu yangu, wa rafiki yangu. Hivi tunavyofanya tunazo alama. Mwenye busara kuchunguza hizo alama anaweza kumtambua mtu bila kusema, bila sauti, bila kumwona. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapa anasema laqad raaitu rajulan, nilimuona mtu. Maanake yeye Rasul sema hakuwa anamjua, hakumtambua, na ndio maana angelikuwa amemtambua angesema laqad raaitu fulanan bna fulanin, nilimuona fulani mwana wa fulani peponi, akizunguka zunguka, kirandaranda, akifurahi peponi, akifurahi. Yataqallabu fil janna, yani sio taqallab kama vile kuzunguka magurudumu, hapana. Tusichukue lugha tukaingiza katika malapaka, yani kwenda kutembea tembea, unapanda unashuka, unakaa, unakunywa, unajinyosha kidogo, unapata hewa, unakula vyakula. Yuko peponi. Peponi ni starehe tubu. Fil janna, peponi alimuona. Msiniulize swali hivi kuna watu peponi kabla tumeshapata jibu hili? Sijibu hili jamani. Huyu mtu asingelikuwa peponi, mtu nasema angeje kusema kama alimuona mtu peponi. Fil jannati, kwa sababu gani? Fi shajaratin, kwa sababu ya mti. Mti huo ulikuwa unaudhi Waislamu, lakini watafanyaje? Hawezi kuukata, si wao au vipi? Lakini huyu jamaa akasema huu mti unaudhi Waislamu, akaukata. Faqata'aha min dhahari tariqi, yani kuna miti huku mbele tutaona kuna mti sifa yake miba, kuna miti mingine matawi yale, mti uko hivi alafu kuna kuja vimatawi, vile vimatawi, mmoja tawi linaelekea barabarani, njia watu wanapita. Wakati mwingine mti unashuka mpaka unaudhi watu wanapita chini. Na kama ni miba, basi miba inawachoma watu. Haya mambo ya kuudhi watu, ukikutana na mti huu, kata kile kipande kinachoudhi watu, hasa hasa muslimuna, kama hapa ilikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo akakata ule mti ulikuwa unaudhi mapito ya watu, kana tuudhi muslimina, ilikuwa inawaudhi Waislamu. Rawahu Muslim. Huu ni upokezi wa Imam Muslim rahimahullah taala. Wafi upokezi mwingine, wafi riwaya na upokezi mwingine, marra rajulun bighusni shajaratin, Jamaa mmoja alipita mwanamume chini ya tawi la mti, ala dhahri tariqin faqala, lile tawi lilikuwa linawaudhi watu, akasema wallahi la unhiyanna, nitauepusha hili tawi, nitaliepusha hadha hili tawi hili, wallahi akaapa, kwa maana aliona kweli ninaudhi. Akasema naapa kwa jina la Allah nitaondoa, nitaepusha tawi hili lisiwaudhi Waislamu, la yuudhihim, ili wasiudhiki Waislamu. Kwa kitendo hicho cha kulikunja lile tawi na kuliondoa kwa kukata au kwa njia yoyote ile, basi faudkhila aljannata, akaingizwa naye peponi. Kumnyosha mbwa au mnyama yote nani, kumlisha na nini na mnyama ndege na kila ile, utenge peponi. Kukunja mti, kutengeneza vizuri, usiwaudhi Waislamu, unaingia peponi, sababu za peponi. Wa fi riwayati lahuma, na kwa wote Imamu Bukhari na Muslim, kuna upokezi mwingine waliopokea wakasema, baina rajulun yamshi bitariqin wajada ghusna shaukin ala tariq, jamaa mmoja mwanamume alipita kwenye njia ya watu akakutana na tawi la mti uko na miba, faakharahu, akafanya njia zote mpaka kuuepusha lile tawi, kuliepusha ghusni, kwa sababu ghusni ni tawi, sio mti wote, tusikatikati miti, tuepushe tu matawi yale yanayoleta matatizo. Sasa kupanda mti ni thawabu nyingi sana, kuukata bila sababu, labda kama ni kujenga au kupikia chakula au nini, hapo ni ruhusa. Basi yeye akaakhara, akauepusha lile tawi, akaliepusha kama vile kulikunja, hakulikata hapa. Faakhara, basi fashakara Allahu lahu, Allah akamshukuru, faghafara lahu, akamsamehe. Sasa hizi pokezi zote katika ilmu yetu ya hadithi, au inachangia ilmu yetu hiyo ya kupambazua, ili msomi wa kawaida asioni kama kuna migongano. Sasa wakati mmoja atazungumzia hizi habari tofauti, riwaya, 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 riwaya. Pia katika ilmu ya watu wa fiqhi wa fuqaha, wale waliozamilia katika uchambuzi wa aya na hadithi na hata habari, wao ukisema tu yule mtu wa fiqhi anaanza kukuchuja, anakujungua jungua. Unaona, kuna ilmu ya at-tawfiqi baina al-adilla au faqarati al-adilla au alfadhi al-adilla, kutafuta namna ilmu inayoleta kuzifanya dalili zieleweke kwa watu ambao hawana level, mustawa, nguvu za kielimu kufahamu haya maneno yote katika hadithi moja, upokezi, upokezi, upokezi mmoja. Yawezekana kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza wakati mmoja, au yawezekana Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza leo kisa cha mwanamke, baada ya mwezi, miezi, mwaka akazungumza mwanamume, akazungumza mmoja katika wana wa Israeli, wengine ni watu wa kawaida, akazungumza hali tofauti katika nyakati tofauti. Kama vile vile mnaziona aya za Qur'an kwenye kupenda Qur'ani. Allah tujalie tu wapenzi wa Qur'an, tuseme amin. Sura mbalimbali zinaleta kisa kimoja, lakini matamko yanakuwa tofauti. Sio tofauti kwa maana, bali ya kuwa inakuwa tamko limoja linaweza kuwa lina urahisi kidogo, uwepesi kidogo, lingine linakuja linatilia uzito, maana inakuwa nzito zaidi. Na hivyo hivyo wewe na mimi na wengine wote katika lugha zetu inafikia Katika Kiswahili, katika kila lugha tumekuta kuna matamko mengi yanachangia tafsir moja, lakini katika Qur'ani au maneno ya Mtume sallama sio debe kwa debe. Yani yawezekana kuwa likaja likazidia maana kwa undani zaidi au upana zaidi maana. Ndio maana unakuta wazee wa fiki wanachuja mpaka unakuta wanapata kwenye neno limoja habari 10, 15, 20. Hii ni siri ya ilmu, msiniulizi vipi. Anayetaka tunamkaribisha katika uwanja wa ilmu za undani, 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 ilmu za mchujo, ilmu za fiqhi. Ndio maana ya fiqhi, kufahamu kitu kwa undani. Wengine hawaoni, wewe unaona, hawaelewi, wewe umeelewa. Unaona, kujungua sana ndio ile tadabbur. Afala, Allah anasema katika Qur'ani kuambia Waislamu, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii wanapoisoma watu wangu hao Waislamu au wasio Waislamu, wakiisoma Qur'ani hawaizingatii kwa undani, au nyoyo zao zimefungwa. Sasa mtu akifungua moyo, afadhali afungue mdomo afungwe mengine. Huu atakayefungua moyo bana amenyimwa kheri nyingi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefikisha kidogo haya machache kwa ukamilifu na amana. Kama nimekosea ni mimi mwenyewe na shaitani wangu ambaye ndio shaitani hukoroga koroga watu hivyo, na kama nimepatia alhamdulillah, ni kwa neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Atujalie tuwe katika wenye kupatia kila mara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Tunashukuru Sheikh kwa darsa la leo lenye mafunzo kunako miongoni mwa mambo ambayo yanatupelekea kupata thawabu.
Marhaba.
Kumbe la tahqiranna min almarufi shay'an, kama Mtume anavyosema, tusipuuzii lolote hata likiwa lidogo, tusilipuuzi kulifanya maidama utapata ndanimo thawabu au malipo kwa Allah, hata kama ikiwa ni kukutana na ndugu yako Muislamu ukamfungulia uso,
Sallallahu unapata pepo,
utapata pepo.
unasamehewa, unaingia peponi. Wengine wanazifunja nyuso zao, wanapata dhambi, watakwenda motoni wakifa hivyo, kazi yao.
Naam, naam. Kama kuna mtu ana swali inshallah anaweza kuuliza swali lake, Sheikh atatujibu.
Naam.
Assalamu alaikum.
Tena
Assalamu alaikum.
tena mara tatu bwana, wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila hivyo unapata 10 tu. Wewe hutaki thawabu bwana? Sheikh Maka,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hiyo ndio imekamilika kamili 30. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna hili neno shakara Allahu lahu,
Naam.
hii shukrani anaitoa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tushazoea kuwa sie tunaomba shukurani. Sasa hapo kuna watu ukiwaambia Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kamshukuru, watakusangaa.
Asome basi kama sisi, na sisi tulikuwa hatujui kama Allah anashukuru, ila tusijifananishi na Allah. Sawa? Jinsi Allah anavyoshukuru usiseme na mimi ninashukuru kama Allah. Hapana. La tamthila wala tashbiha wala ta'wila fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Tunaharamishiwa kushabihisha, kufananisha au kuleta tafsiri za kiakili akili. Mtu amepewa ujanja ujanja kwa kusema, anajiona yeye kwa falsafa. Unajua falsafa, unajua falsafa. Hamna falsafa katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amiruha kama jaat, anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zungumzeni kama matamko yalivyokuja, msilete ujanja wenu, shetani atawapateni hapo. Sawa bana.
Sheikh Maka, nimefidisha?
Naam, shukran.
Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na mimi nitoe tatu.
Wajibu, mimi nimetoa tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
30. Wa alayki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Umepata 90.
Mashallah, tabaraka rahman.
Mara tatu ni mara ngapi? Mara tatu kwa 30. Wenye hesabu wanisaidia, sio 30. 30, 30, 120.
30.
120 hizo. Naam.
Naam. Jazakallahu heri kwa darsa.
Allah kujaalieni khairi na yeye.
Amina rabbi. Shehe, nina swali kama sio nje ya mada, lakini nilisikia kama umeligusagusa hivi kutokana na wanaume na wanawake, waniseme hivi.
Naam. Naam.
Kuna mtu nilikuwa na tumekaa tu hivi tukiongea masuala ya dini, akanambia hivi, nikaa nimevaa hii vikuku vya miguu, cheneti tunasema sheri za mguu. Akanambia eti kwa kuwa zinaonekana ni haramu. Nikaambia hivi, kwani mwa wanaume simeambiwa mkituona wanawake mtuwekee macho chini? Kama usingenitizama usingeliziona aje? Haya ni mapambo. Oh, basi ikawa tu hivyo ubishi, kwa sababu mimi nimepokea kwa shia hata mama yetu Mama Aisha radhiallahu anhu zilionekana, ndio maana wakaja kuzileta muhadisi juu zilionekana, alikuwa anaenda kupanda sijui mnyama kipando, akapandisha nguo tu kidogo, afu zikaonekana maswahaba na watu walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wamemuona.
Anha.
Basi ndio nilikuwa nasema shehe, ni haramu au ni maghubu au kwa kuwa tunashindwa kuelewa sisi wanaume. Barakallahu fikum.
Labda kama mimi ndo mara ya kwanza nasikia hiyo habari ya Bibi Aisha, na kama ni sahihi nitaitafutia inshallah kwenye zipo katika vitabu vyetu inshallah.
Naam, naam,
Na kama itakuwa ilisihi, basi ilikuwa ni kabla ya kukataza mapambo kuonekana.
naam,
Umenipata tano siri tano?
naam, 100 kwa 100.
Ikiwa kwa sababu unajua hijabu hata yenyewe imeshuka. Siku moja Umar radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, vipi bwana, mimi nikiingia kwako naona aibu, wake zako wako hivi wamejikalia tu kienyeji na nini, hauwezi mwambie Allah subhanahu wa ta'ala tuteremshie hijabu kwa wake zetu na binti zetu na wadada zetu na wanawake Waislamu. Si unasikia kama hapa kulikuwa wakati fulani hijabu ilikuwa bado? Naam, mgwangu.
Naam, naam, nakufuata, endelea.
Si unanipata vizuri? Kama kabla ya makatazo yawezekana kwamba elimu ilipatikana hivyo, lakini baada ya makatazo ni haramu mwanamke kudhihirisha mapambo yake, au billahi minash shaitani rajim, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au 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 au. Hapa Allah anaharamisha kabisa wakina dada, wakina mama, ni haramu kudhihirisha mapambo yao ila kwa waume zao au baba zao au watoto zao, maharimu wao kwa ufupi, wale wasioweza kuwatamani na kuwaoa. Kwa hiyo cheni ya kwenye mguu ondoa, mama mgwagwa.
Naam, barakallahu fikum shehe. Hapo hapo haraka haraka.
Allah akubariki na wewe. Naam.
Sasa nataka unipe aya au hadithi, kwa nini mmeambiwa mkinapotuona mwekeni macho yenu chini? Walikuwa wanakusudia nini?
Sante.
Barakallahu fikum.
Uislamu wetu unatupa malezi mazuri sana. Unajua hili ni darasa lingine kubwa sana, ni darasa lingine la aina yake. Labda siku moja mniombe tulizungumzie kwa ufupi tu, nikukuonyesha kidogo kama pipi vile. Unajua Uislamu, Allah jalla jalaluhu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akili safi na nini, vinamlea mwanadamu, mwanamume au mwanamke, malezi mazuri.
Na mwanadamu ameumbwa na hali za kupandwa na shahawa na matamanio. Vitu vingine vyote waweza kuviangalia ukavitamani lakini visikudhuru kuvila au kuvinywa au kuvipuuza. Singine wanasemaga mimi sijui na hamu ya kula sombe, sijui na hamu ya kula sijui chapati ya maji, na hamu hamu hamu, kwa kuwa umeona kwenye mahala ukawa na hamu ya kitu au nguo au nini. Hivi ni vitu havina ndani yake kuviangalia halali au haramu. Lakini mwanamke na mwanamume kuna kuja hali ya kwanza, fikra zinajipanga katika akili na moyo. Kisha kuna kuja nini? Kutamani. Kisha kuna kuja nini? Uamuzi. Kisha kuna kuja nini? Hatua. Yani kuamua maana yake yule baba yule bogari yule mama yule mama mzuri, yule kijana yule nini. Yani sasa hapa unaona tumeshatoka katika hali za ile hali tu ya kawaida ya kuona tu. Unajua kuona jicho kama vile umeme na nini na ukageuza bila shaitani, hauna dhambi. Lakini Mtume sasa anasema jicho la pili ni mshale, ni mkuki, sahmun min sihami shaitani. Tayari maanake pale shaitani anakuja, nafsi yako chafu inakuja, kuna kuja hali za nuzuu, wanaita katika ilmu ya nafsi, ilmu ya falsafa. Nuzuu maanake unajipa shida sasa, unaanza kuzungukwa na maswali, nikamsalimie nisimsalimie, nimemuona kaniona, nikamzungumze. Halafu kuna kuja mkono nao unasema hiki ni kisa kingine, ili ni darasa lingine. Lakini Allah sasa katika habari ya zina akaweka kwanza kinga kabla ya kukataza kitendo. Wala taqrabu zina, sio manake wala taznu, wala msikurubi zina, msikurubi. Hakusema wala msizini. Kuzini tayari kitendo kishafanyika. Angekataza kitendo cha zina ingekuwa kimeshafanyika dhambi tayari, lakini kwa kutokea kheri Allah anatukinga kwanza, msiangalie mara mbili mkakazia jicho. Sasa wewe ukivaa mkufu, mwanamume akipiga hivi kama tayari mkufu mzuri, kiumbe kizuri kama hivyo wewe, alafu tayari ana huu mkufu umevaa mwanamke mzuri, mkufu mzuri. Shetani anambia sasa unaonaje? Hebu jaribu. Unaona? Tayari hapo sasa huwezi kumzuia shetani, kwa sababu shetani wakati mwingine anawashinda nguvu watu wenye shahawa shahawa za karibu karibu. Kwa hiyo na kina dada ndio mmeumbika kwa namna ambavyo munapigilia jilbabu mpaka kwenye vidole vya miguu na soksi vaeni kama mama Musa na mama kule Buza tulikuwa na wabi mkubwa wanavaa soksi kabisa. Mama Taki ulizeni. Na mama wengine pia Buyenzi walikuwa wanavaa, Waswahili wa Kiislamu wanavaa na hata vitu ya mikononi kama vile mama yule malkia wa Uingereza, hataki mkono wake vidole vyake imepaka hina, visikamatwe na mwanamume mwingine, anavaa hiki kidudu kinaitwaje kwa Kiswahili ni anachomekea ili maraisi tu wengine wote ndani ya Nyerere ndio alikuwa anampa kwa mkono na yeye anavaa. Kwa nini huyu mama anatudharau? Tukija kumsabahi anatupa mkono umefunikwa na nini? Yaani unajua tena ndio hivyo. Kwa hiyo ni somo peke yake. Kwa hiyo mwanamke ni kiumbe namba moja, ndiye mama, ndiye mke, ndiye dada, ndiye mzazi, ndiye mlezi, ndiye akiharibika huyu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeharibika. Akitengamaa mpaka watunga mashairi kwambia almar'atu al-ummu madrasatun, mama ni madrasa kamili. Idha aadatha, ukimwanda mama binti yako mchanga akakuwa mcha Mungu kwa kujitandia na haya na aibu na utiifu na nini, aatata sha'ban raqiya al-a'raqi, umeisha ujenga umma wenye tabia njema, wenye fadhila, wenye hema mzuri, utakuwa na mizizi arak, eh? Mizizi mizuri. Ndipo anasema ukitaka kuoa nenda kwa mzee fulani, yule mama yule anawa binti anawalea kiadabu Kiislamu. Kuna wengine mama wakishindwa kuwalea binti zao wanaleta matatizo katika ndoa, katika maisha. Sasa inakuwa hivyo. Wewe mama ukiwa unajua ni mama, kuwa mfano mzuri. Hata baba pia, japokuwa baba kuna kati ataoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, lakini watoto watakasirika, wake watakasirika, lakini si dhambi. Lakini vizuri ni kuwa katika hali nzuri, katika maelewano. Kwa hiyo na wewe sio mwanamume naye avae cheni yake. Sasa unaonaje mume wako avae cheni eh? Alafu aweke kifua chake nje, aende mitaani, atembee barabarani, kina dada watamwacha mzima wewe? Sijui unasemaje mama wangu. Wewe ni mwalimu huko.
Na hawatomwacha mzima.
Sasa wewe ukiweka mguuni kwako au shingoni au si nini hapa, wengine wakiona, mambo yatakuwa mazito nyumbani. Haya, Allah tujalie kila la kheri, tusome, tujitahidi kutii Allah, kumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusamehewe, tuingizwe peponi. Simekwambia kama ni darasa refu.
Amina, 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 amina.
Unaona hapa hapo nishachukua dakika 15, ndio neno limoja, sijazungumza chochote.
Naam. Naam Sheikh, ila insha Allah huyu mlango wa masala ya wanawake kudhihirisha mapambo au kuyaficha kwani masala muhimu sana. Insha Allah siku nyingine tunahitaji masala muhimu kama vile hayo, kwa sababu wanawake wengi kuna wakati unajikutana wao wanavaa wanadhihirisha, na kuna wengine kina mama ambao tumewashuhudia wanavaa mapambo yao lakini wanayaficha, yanadhihirika kwa waume zao. Sasa hapa nimesikia kidogo unamwambia mama Mgwagwa avue kikuku. Sasa akivue kwa njia gani? Kwa kukidhihirisha au kwa kukificha kwa mmewe?
Kwa mmewe hapana.